Simba tena kazini, mara hii ni dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo Simba wao wanasema imeandaliwa mahususi kwa ajili ya kuwazuia. Simba wameshinda mbele Kagera Sugar, wameshinda mbele ya Pamba. Ni fupa jingine linalokuja mbele yao ni Singida Black Stars. Kocha wa kikosi cha Simba Steven Barker anasemaje kuelekea kwenye mchezo huo?
Preparations are going well. Obviously, it's our third sort of game in the week, and we sort of had a long travel yesterday to get here, but are well recovered and well
Maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa sasa huu ni mchezo wetu wa tatu katika wiki hii, na jana tulikuwa na safari ndefu ya kufika hapa.
we have our final
Hata hivyo, wachezaji wamepata muda mzuri wa kupumzika na kujiweka sawa.
tomorrow. Everybody's and in good health.
Tumefanya mazoezi yetu ya mwisho kabla ya kukutana na Singida. Kwa hiyo kila mmoja yupo kwenye hali nzuri, afya njema na morali ipo juu.
Important for us to week performance and to get maximum points.
Tumeanza vizuri msimu huu, hivyo ni muhimu kwetu kuhitimisha wiki hii kwa kiwango kizuri sana kwa mchezo dhidi ya Singida.
Obviously, our aim, had a
Na kama tutaweza kupata pointi zote tatu, ambalo ndilo lengo letu kuu, tutakuwa tumeimaliza wiki kwa maana chanya sana.
note. So well prepared, ready for the challenge.
Kwa ujumla tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwa changamoto iliyoko mbele yetu.
Yeah, I think
Nadhani msingi wa mafanikio haya unatokana na maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa miezi kadhaa iliyopita.
number of months now that created one to play in a
Tumejenga namna fulani ya kucheza na utambulisho wa timu yetu.
true to that
Jambo muhimu ni kuendelea kuwa waaminifu kwa utambulisho huo.
But I also believe players have to take for that they've shown.
Lakini pia naamini wachezaji wanastahili pongezi kubwa kwa kujituma, kwa kuwa na kiwango walichokionyesha katika michezo miwili iliyopita.
Obviously that they've
Hakuna hata mmoja kati ya michezo hiyo iliyokuwa rahisi au tulivu.
Neither of the matches were easy or comfortable.
Katika michezo yote miwili tuliobaki na wachezaji 10, jambo ambalo bila shaka linafanya mambo kuwa magumu zaidi kuliko tulivyotarajia.
Obviously, the games out maybe we would have wanted to. But the players have shown resilience
Lakini wachezaji wameonyesha ustahimilivu mkubwa na kujituma licha ya changamoto hizo ambazo tumekutana nazo.
in the face of very important areas
Bila shaka kila mmoja kuna maeneo ambayo tunapaswa kuyaboresha na kuendelea kufanya kazi.
in
Ninaamini tunaweza tukaboresha mambo mengi na tuendelee kujiandaa na kuyafanyia kazi. Kwa ujumla nadhani ni timu nzuri inayocheza kwa kujituma.
basically
Uwezo wake ndio umeufanya tuanze msimu vizuri. Tunakabiliana na changamoto nyingine kubwa zaidi.
tomorrow,
Singida hawa ni timu nzuri sana kwangu mimi. Michezo miwili iliyokuwa migumu zaidi msimu uliopita dhidi ya Pamba ugenini na dhidi ya Singida ugenini.
the games last
Kwa hiyo tunatumaini tunaweza kupata matokeo chanya.
now tomorrow can come out positive.
Ninaamini ilipaswa kutupa kujiamini kwamba tunaweza tukawafunga, lakini ni muhimu kuelewa kwamba tuliyopita yamepita.
I do believe it has to give you the confidence that you can
Kila mchezo na changamoto mpya na fursa kwa timu zote mbili.
the most important part of the every game challenge and a new opportunity for both teams.
Kwa hiyo ukweli ni kwamba tuliwafunga mabao awali na ndio unatupa kujiamini, lakini hautupi kiburi.
The fact that we have beaten them, yes, it does give confidence, but it doesn't give us arrogance.
Bado tunajua kwamba tunapaswa kucheza vizuri, kujiandaa vizuri na kutekeleza mipango yetu.
We still know that we have to play well, we have to prepare well, and we have to execute on match day.
Siku ya mchezo tunapaswa kutekeleza mpango wetu wa mchezo kwa usahihi na kuhakikisha tupo tayari kupambana kwa ajili ya pointi tatu.
We have to execute our game plan and that we're ready to fight.
Hilo ndilo jambo la bahati mbaya linalotokea unapokuwa na wachezaji waliosimamishwa.
Yeah, obviously, time, suspended, and not available for the match.
Bila shaka linakufanya upungukiwe kidogo. Kwa bahati nzuri Kasali hakupata jeraha kubwa, amerudi kwenye mazoezi.
That is the unfortunate part
Kwa hiyo tunatumaini ataendelea kufanya mazoezi na hivi karibuni atakuwa tayari kucheza.
you know, behind Kasali unfortunately
Kagoma ana jeraha dogo kwenye mguu ambalo anaendelea kupona. Hali yake inazidi kuwa nzuri siku hadi siku, kwa hiyo yupo karibu kabisa kupona. Tunapaswa kutafuta namna ya kukabili hali hiyo.
He will be back training and be playing.
Kama nilivyosema mara kwa mara, si timu pekee inayokupa ushindi na mafanikio, ni kikosi kizima.
Kagoma, yes, slight injury, which is overcoming and
Hivyo katika mazingira kama haya, wachezaji wengine watapata nafasi na kujumuika kuonyesha uwezo wao, na nina imani wataitumia nafasi hiyo kutekeleza majukumu yanayohitajika.
so is available for tomorrow. So yeah, we just have to find ways continue got them
Kocha, una ujumbe gani kwa mashabiki wa Simba? Asante sana. Nimekuwa nikisema kila mara na nitaendelea kusema kwamba mashabiki wetu ni wa kipekee na ni wa muhimu sana kwetu.
given opportunity and
Kila mara tunapokwenda kucheza sehemu yoyote, inatia moyo kuona mashabiki wenye shauku wakiwa nyuma ya timu.
do
Hata katika mchezo dhidi ya Pamba, sapoti yao ilikuwa ni nzuri sana, yenye nguvu.
Yeah, no, thank you. I've always said it, and I will continue to say it. Our fans are very special and important to us.
Nakumbuka msimu uliopita tulipocheza hapa, mashabiki walitupatia sapoti kubwa sana.
It's always heartwarming every time wherever we play, there's
Kwa hiyo sisi na mashabiki wetu nguvu ni moja na roho moja.
passionate supporters that are behind the team.
Watutie moyo, wanatupatia hamasa na msukumo mkubwa sana kila mchezo.
Once again here against Pamba, you know, the support was very good and strong for the team.
Ni wajibu wetu kila tunapovaa jezi ya Simba Sports Club kuhakikisha tunatoa 100% kujituma kwa ajili ya nembo hii club na muhimu zaidi kwa ajili ya mashabiki wetu.
I recall last season when we played here, there was a massive support for us. So, you know, we are one strength, one spirit with our fans.
Huyu ni Steven Robert Barker, kocha wa Simba Sports Club, akieleza mikakati aliyonayo kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Singida Black Stars, mchezo wa tatu wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na michezo yote hii Simba amecheza akiwa away.
Give us encouragement, they give us inspiration. But it's always our responsibility that when we put on the Simba Sports Club we have a responsibility to give 100% commitment
Swali ni je, atatoboa mbele ya Jonathan Sowah? Tusubiri na kuona.
and support the team throughout.
Mimi naitwa Almachius Kanyasi. Mambo mengine yanawahitaji watu wanaopenda kujaribu, lakini si swala la mikeka.
Mikeka inahitaji watu wenye uwezo wa kuchambua na kuona odds zipi zinaweza zikawa nzuri kutengeneza fedha.
Nipo nyuma ya Simba Sports Club.
Kwenye kundi letu kila siku tunatoa washindi.
Mpaka sasa tujiandaa vizuri mchezo wa kesho dhidi ya Singida Black Stars.
Jana kuna watu wameshinda mikeka kadha wa kadha. Hata wewe unaweza ukawa miongoni mwa wale wanaojishindia fedha nyingi kutoka kwetu Winning Strike.
Tunajua ugumu wa mchezo wenyewe, tunajua ugumu wake. Singida
Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza hiyo link nilokuwekea kwenye bio, itakuleta moja kwa moja kwenye group letu na kisha utakuwa miongoni mwa wale wanaoshinda.
lakini sisi kama wachezaji tunajua namna ya kujiandaa, tunajua kupambana kuweza kupata alama tatu muhimu hapo kesho, kwa sababu mchezo muhimu kwetu, tunajua ugumu wake.
Ukipata changamoto yoyote, usisite kunipigia kupitia namba ya simu ya 0769 300 308, nawe utashinda.
Hata ukiangalia msimu uliopita ni timu ambayo mara nyingi kukutana nayo, tunajua ugumu wake.